Mimi nafikiri leo ni siku ya furaha kubwa sana kwa wananchi wa jiji la Arusha kwa sababu ya hii program ambayo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan anakuja kuizindua kwenye jiji letu. Tukumbuke alizindua mara ya kwanza jijini New York, akaenda mji wa Los Angeles kule Amerika. Sasa amekuja Arusha kama mji wa tatu kwenye line hii ya uzinduzi wa Royal Tour, lakini Arusha ni mji wa kwanza Tanzania. Maanake Rais ametupa upendeleo mkubwa sana kwa kuja kuzinduliwa hii program ya Royal Tour katika jiji la Arusha. Mkumbuke Arusha ni jiji la kitalii na Arusha ni lango la utalii la wageni kuingia kwenye hifadhi zote zilizoko kaskazini mwa Tanzania, ambako zaidi ya 80% ya watalii wanaokuja Tanzania wanaanzia katika jiji la Arusha. Kwa hiyo kwa wananchi wa jiji la Arusha hii ni fursa kubwa sana, na bahati nzuri wana utayari mkubwa sana, utayari wa kuwapokea hawa wageni. Ukienda kwenye kata ya Kaloleni, ukienda kwenye kata ya Levolosi kule makao mapya, wananchi wameboresha yale magesti yao, yanataka kupandishwa kwa hadhi ya nyota moja, one star hotel. Hii yote ni kwa sababu wananchi wa jiji la Arusha ni watu wanaoweza kuona fursa na wanaichangamkia. Uzuri ni kwamba mpaka wananchi wa chini pia wana awareness ya hii program ya Royal Tour. Ukikuta mama anachoma mahindi, saa hizi wameboresha hata namna ya kuchoma mahindi. Wanaouza mboga wameboresha mazingira yale ya kuuza mboga, usafi unaendelea kwa namna kubwa sana. Lakini tukumbuke pia baada ya mama kuja na hii program ya Royal Tour kwa maana ya utalii wa safari, safari tourism. Utalii una aina nyingi sana. Kuna safari tourism, kuna beach tourism, kuna sports tourism, kuna medical tourism na kadhalika. Sisi jiji la Arusha tukaongeza kitu inaitwa sports tourism. Sports tourism ni utalii wa kimichezo ambako tunataka kuleta michezo katika jiji la Arusha. Kwa mfano mwezi wa 8 tuna host mkutano mkuu wa CAF katika jiji la Arusha, na hayo ni mawazo ya uongozi wa jiji la Arusha inayoongozwa na mstahiki meya kuhakikisha wageni wanakuja kwenye jiji la Arusha. Kwa hiyo kwenye huo mkutano ambako kutakuwa na wiki nzima ya watu zaidi ya 1000 kuwa katika jiji hili la Arusha kwa vyama vyote vya mpira wa miguu barani Afrika, maana yake ni kwamba kutakuwa na mechi ya hisani. Hiyo mechi ya hisani atacheza rais wa FIFA Infantino, watacheza wachezaji nguli wa zamani kina Samuel Eto'o, Didier Drogba, Jay Jay Okocha, El Hadji Diouf, Roger Milla na kadhalika. Watakuja kucheza hapa Arusha. Kwa hiyo maana yake Afrika nzima itakuwa Arusha kama ambavyo leo dunia yote iko hapa Arusha. Kwa hiyo Arusha tumejipanga, tuko vizuri na tuna utayari mkubwa sana. Sisi bado tuzidi kumshukuru Mheshimiwa Rais, tumuombee sana apate maisha marefu, aweze kuvuka vizingiti vyote ambavyo viko mbele yake, na malaika wa Mungu amtangulie. Arusha tuko tayari, Arusha tunaamini tumejipanga. Arusha ni makao makuu ya Afrika Mashariki, makao makuu ya mahakama ya Afrika na most of all Geneva of Africa.